Bana, msanii Bando ameweza kuvunja ukimya bana kwa kuweza kuandika ama kutoa povu kwa msanii Ibraah na kuweza kusema ya moyoni bana. Bando ameweza kuandika maneno mengi sana ambayo amekuwa nayo kimya moyoni sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, na maneno hayo bana ni kama unavyoona hapo kwenye screen kwamba kwenye maisha ya game nimekutana na watu wenye roho mbaya wengi sana, ila wewe bro una roho mbaya sana. Akaweka na emoji, lakini pia akaendelea kwa kusema hivi, na kama ndo usanii siamini kuwa usanii upo hivyo. Akaweka na emoji za kunyosha mikono juu. Lakini pia msanii Bando akaweza kuendelea na kusema kwamba picha ya nje unaionyesha kwa jamii na maisha yako halisi ni vitu viwili tofauti. Msanii Bando bado akaendelea kuandika kuwa wakati unapitia issue yako ya kutoka kwa Harmonize nilikuwa naona unaonewa, licha ya kuwa nimesikia story zako nyingi sana za kimiyeyusho. Akaweka pia na emoji za kunyosha mikono juu. Nilikuwa sitaki kuongelea hii issue, ila leo hata niongelee. Akamtag pale msanii Ibraah, akaanza kueleza kwamba wakati tunaanza hii project yetu ya Oyawe ilikuwa love kubwa sana, na wewe ndo sababu ya kupelekea kushikiana na wewe. Binafsi sikutegemea kama ingekuja kugeuka kuwa sehemu ya majuto na manyanyaso kwangu. Akaweka pia na emoji fulani hivi za kuweza kuonesha kuvunjikwa na moyo. Lakini pia msanii Bando akaweza kuendelea kuandika kwamba umeniingiza kwenye gharama kibao sana wakati wa kushoot project, gharama ambazo hazikuwa na umsingi wowote na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nijitahidi kufanya ili ni... na zipo nje ya uwezo wangu, lakini nijitahidi kufanikisha ili nisikudisappoint. Kumbe mwenzangu ulikuwa unafanya hivyo ili kunikomoa, ili kulikomoa jambo letu lisitimie. Ya sasa kama kuwa willing na wimbo, kwa nini usingesema tu mimi ningeendelea na mipango yangu mingine? Akaweka alama ya kuuliza. Akaendelea kwa kusema kwamba siku mbili kabla ya siku tuliyokubaliana kushoot video nilikutafuta mara kadha wa kadha, lakini kunipokelea simu wala kujibu meseji. Matokeo yake umekuja kunipigia simu saa 6, saa 9 za usiku na kusema tu shoot asubuhi nikiwa tayari nimeshaailisha video, ila nilijitahidi mimi na timu yangu kuweza kuorganize kila kitu ndani ya masaa hayo machache ili tufanikishe kushoot, na mpaka leo sielewi, ila mpaka leo sielewi kwa nini uliamua kufanya hivyo. Umehitaji hela ya mavazi 300,000 nikakutumia wiki moja kabla ili ujiandae, lakini umekuja na nguo pea moja siku ya kushoot, tena ukagoma kabisa kushoot shoot ya pamoja, eti nguo ulizonazo ni mbaya, mpaka ikabidi nikupe nguo zangu ushutie na kwa mbinde. Na watu wanasema ndio tabia yako, hata Dayo, Vanilla na wengine wengi umewafanyia hivyo hivyo kwenye video za wimbo, kwenye video za nyimbo zao mlizozifanya pamoja. Nilivyosikia stori zako mwazingo wa washikaji, sikuchukulia kabisa kama challenge, nilichukulia kabisa kama challenge, licha ya kuwa nilikuwa naumia, ila nikaona hata tu nifanye kazi, labda kwangu ingekuwa tofauti, lakini haikuwa. Hayo maneno bana ameweza kuyaandika msanii Bando, lakini pia kuna mwendelezo wake ambao kuna next video utakuwepo. Thanks for your time. This is TheworldMedia.